Bora tu niwe neutral, ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo asilimia kubwa hakuna anayetaka CCM kwa sababu mliona hata juzi kuna chombo fulani cha Ulaya, si nchi gani, kimetoa tathmini, haiwezekani katika karne hii chama tangu Malkia Elizabeth anaitawala nchi eti haijawahi kubadilisha chama. Walikuwa na tathmini vyombo vya Ulaya, wanasema haiwezekani tangu mwaka 61 eti kuna chama huaga akitoki madarakani, lazima kuna walakini. Walikuwa wana tathmini. Hakuna hicho kitu duniani, hakuna kitu kama hicho duniani. Kaeni hata nyie mfikirie, hata hao UVCCM mliopo hapo nyie na nyie mapolisi mliopo hapo, hakuna kitu kama hicho duniani. Hata nyie mapolisi, hebu fikirieni, mlikuwaga mna Maita, mkaja sijui mkawa na Saidi Mwema, mkaja mkawa sijui na nani. Nyie polisi wenyewe, hebu jiangalieni, jiangalieni nyie, mnakula na kamsusa, jiangalieni. Mlikuwa na Maita, mlikuwa na Saidi Mwema, sasa hivi mna Wambura, mbona nyie mnabadilisha? Kwa nini wananchi hamtaki wabadilishe? Kuna sababu gani? Wananchi hamtaki wabadilishe kwa sababu gani? Hauwezi ukatawala miaka yote tangu mwaka 61 eti chama huwa akishindi. Sasa sikilizeni, CCM alitoka mwaka 2010. CCM Dr. Slaa alishinda mwaka 2010. Dr. Slaa alishinda. Mimi nilikuwa nimo kwenye chama kampeni, matokeo tuliyaona. Dr. Slaa alishinda mwaka 2010. Sijui mlikuwa wadogo kipindi Dr. Slaa anataka kuhamasisha maandamano ya nchi nzima, wakaenda mashehe wa viongozi wa CCM wa zamani wakakaa kwenye nyumba yake zaidi ya wiki kumsii. Dr. Slaa alimshinda Kikwete mwaka 2010. 2015 Lowassa alimshinda Magufuli. No comment. Kwa hiyo CCM katika majaribio wameshatoka mara mbili, wameshashindwa mara mbili, 2010 na 2015 wameshindwa. 2020 endapo kungekuwa kuna utawala, kuna uchaguzi wa huru na haki, Tundu Lissu alikuwa ameshinda kwa asilimia 80, kwa sababu kampeni zilijionyesha. Kampeni ni matunda ya ushindi, mtu asikudanganye hata siku moja. Namna walivyokuwa wanampenda watu Lissu mwaka 2020, huwezi kuniambia kwamba alikuwa na zero point. Never. Kwa hiyo CCM haitakiwi kabisa katika serikali ya Tanzania. Ni kwamba inatawala kimabavu. Mkitaka kuona angalieni mfano leo, yule zungu yule zeruzeru ameeleza kitu ambacho kinatakiwa kielezwe kwamba ndege ya Tanzania imewaweka watu masaa mengi. Yule zungu alikuwa sahihi kwa sababu ni mwandishi wa habari, lakini leo zungu ameonywa, zungu sijui amenyang'anywa si leseni. Sasa nchi gani kama hiyo? Nchi gani? Alafu anatoka msemaji wa serikali anasema wewe ulitaka watu wakauliwe. Sasa angalia msemaji alivyo mjinga. Unapokuwa unafanya business unatakiwa uwe na ziada. Ina maana hiyo shirika la ndege lilitakiwa liwe na ndege za ziada, ya kwamba ndege moja ime lose, ya pili na cover. We kama uwezi business unatumia kandege kamoja, acha biashara. Biashara ya usafiri inatakiwa uwe na extra. Ndio ilivyo dunia nzima. Unapofanya biashara ya usafiri lazima uwe na ndege ambayo iko attention kwa abiria, wakikwama ina cover. Unapokuwa na kandege kamoja alafu unamtukana mwandishi wa habari, ni upumbavu wa Msigwa. Msigwa ni mjinga. Msigwa alitakiwa kae kimya, Msigwa alitakiwa aonyeshe kwamba sisi hatuna kitu. Business inatakiwa ina ziada. Wewe utafanyaje biashara ya kandege kamoja alafu baadaye Msigwa anatoka anaanza kusema ulitaka wakauliwe wa abiria 65 wakauliwe? Sio sababu ya kusema. Leo hata matajiri wa mabasi tunaona basi linakwama njiani, mnatumiwa basi jipya linakuja linabeba abiria. Sasa anapomtukana yule zungu maana yake nini? Hii serikali imeshaferi kila kitu, imeshaferi kila kitu. Sisi tushikilieni hapa hapa. Sisi tunaopiga nondo tumeisaidia sana saizi wananchi kuwapoza machungu yao. Hakuna watu wa saizi wanafarijika, hakuna wananchi wanafarijika kama sisi. Sisi tunawafariji saizi wananchi karibu asilimia 80 wana furaha saizi.
Wananchi wameanza kusikia kwamba kuna askari anakufa. Kuna kipindi kila siku ukiamka ametekwa, ameuliwa, Mdude kauliwa, Alikibao kauliwa, kauliwa si nani, kauliwa nani. Sasa hivi unasikia kabisa askari kauliwa, askari kauliwa mke wake, UVCCM kauliwa. Inaleta faraja, inaleta faraja, inaleta faraja. Watu wa kubeti, watu wa kubeti mnajua, mnaobeti mnajua ile boss team score, eh? Nyie mnaobeti kuna kakitu kanasemaga boss team score. Hii ndio imeitwa boss team score hii. Kila mtu anakula vyake, piga panga huku na huku unapiga huku. Yaani sisi tunaopiga nondo, sisi tunaopiga nondo, tuvuteni subira. Kuna miaka miwili tu mitatu, nyie mtakuwa mashujaa wote mnavyojiita hapo, sio ya Mkomba sina, mtakuwa mashujaa, mtakuwa mashujaa, mtapokelewa na wananchi kama mashujaa, kwa sababu tangu mwezi 29 mnawapambania wananchi, hamjakata tamaa. Wengine kila siku tunafungua akaunti, wengine kama mimi nilikuwa nafanya mabiashara, nimefunga maduka yote, nimefunga. Nilikuwa na duka Zanzibar nimefunga, nilikuwa na duka Mwanza nimefunga, nimeacha kabisa, sifanyi kwa sababu yani kwa sababu ya nimeacha familia yangu nimesafirisha, haipo. Unaona sasa, unaona maisha hayo kama maisha kama hayo, unaona. Kwa hiyo mpaka siku nchi ikombolewe ndio nije nikae kwa furaha, lakini tutafika, kwa sababu mimi nimesema mimi sikati tamaa, sikati tamaa kwa sababu kufa kupo tu, kufa kupo tu, sikati tamaa. Hata huyo Pengo kafa, kufa kupo tu. Ndio maana mnaona hata yule askari aliyeuliwa mke wake amelia, kwa sababu kufa kupo. Na nyie askari, hebu tulieni kabisa, tena mnanikera sana. Hebu mwangalieni askari wenu, ana hata hela ya nyama, anakula msusa, alafu mnaenda mnaua watu. Unakula msusa unaenda kuua watu, wakati wakina Makonda wananunua magari ya kifahari wanaoendeshwa kina Ronaldo. Hivi mnatumia akili gani polisi? Kwa nini msimteke Makonda, mmuoji kwamba hiyo gari ametoa wapi pesa? Ananunua gari anayomiliki Ronaldo. Ronaldo analipwa kwa dakika, Makonda analipwa kwa dakika. Makonda ni jambazi, Makonda ni mwizi, Makonda amempiga Warioba, Makonda ameenda na mabunduki amevamia crowds, Makonda amemtandika Lissu, Makonda amempiga Roma, afu bado nyewe wananchi mna support tu. Hivi nyewe ni wazima? Na nyewe mnaotengeneza magrupu huko sijui eti CCM bado, hivi ni wazima? Mtaona aibu. Suni inakwenda kuwa aibu. Yaani ni hivi, Mungu anaangalia sehemu yenye haki. Hakuna Mungu aangalii kwenye dhambi. Hata misemo ya wazee wa zamani anasemaga wengi wape. Hayo mamisemo ambayo walikuwa sio ya kidini kabisa, anasema wengi wape. Yaani sisi tunakwenda kushinda. Yaani wamesha tepeta, na utepetaji wenu ni pesa. Hamna pesa sasa hivi kwa sababu mmezoea kuiba kurundu. Kama Abduli peke yake anachukua bilioni 4, Mwigulu Nchemba ana ngapi? Wakina Mwana FA wana ngapi? Wakina Makonda wana shilingi ngapi? Na yale mapesa mlikuwa mnagawana, yale yalikuwa yanatoka Scandinavia, Sweden, misaada ya Sweden, misaada ya Finland, misaada ya Denmark. Sasa zile wameziblock. Nadhani mmeona juzi bilioni sijui ngapi wameziblock. Kwa hiyo zile hela za fujo fujo za kwenda kujenga majumba Sweden hawana. Sasa hivi wanategemea sasa hivi mahela ya utalii nini, ndio maana unaona wana kandege kamoja wametengeneza kandege ka biashara kamoja, yaani hawana pesa. Tunakoelekea sasa hizi tunakuwa kama Zimbabwe. Kwa hiyo tukiwa kama Zimbabwe na sisi tuendelee kupiga nondo. Kwa sababu nini? Wale hawa wananchi watakuja upande wetu. Suni hawa wananchi mnawaona wanapiga kelele wote watahamia upande wetu. Kwa sababu nini? Watakosa pesa ya kula, watakosa pesa ya nauli, askari watakosa mishahara, wote watahamia upande wetu. Suni tu, suni tu wanahamia upande wetu. Na wakiendeleza kuteka watu, mimi nawaambieni nipo hapa, wakiendeleza kuteka watu, ile nchi itagawanyika sehemu mbili, kwa sababu saizi watekaji saizi wanaopiga hao ma UVCCM Ni baadhi ya wanajeshi, ni baadhi ya polisi, na wenyewe wanatoa kodi, na wenyewe wameingia kwenye mchakato na wenyewe wameingia kwenye mchakato. Sasa inatakiwa serikali ili solve hili ikitumia ubabe. Mimi nawaambieni, tupo hapa wananchi, na nyie mnanisikiliza kata maandamano, nisikilizeni kwa makini. Hii serikali ikitumia ubabe eti kwamba eti yenyewe ni zaidi ya wananchi, mmekwisha, mmekwisha, mmekwisha. Yaani mkitumia ubabe nyie ni zaidi ya wananchi, mmekwisha. Sikiliza, nendeni mkajifunze, mkasome kipindi Marekani walipoenda kuisimamia Afghanistan. Jifunzeni Marekani walipoenda kuisimamia Iraq eti kulinda amani. Hebu jifunzeni hiyo, nendeni mkasome waliokuwa wanalinda amani Afghanistan, wale wa Marekani na waliokuwa wanalinda Iraq wako wapi? Obama ilibidi awatoe kwa sababu raia Marekani waliandamana wenye familia, kwa sababu walikuwa wanakufa kweli kweli. Sema tunajua vyombo vya habari vya Marekani havipendi kutoa taarifa ya kwamba vimeshindwa, lakini waliuliwa kweli kweli, hasa Afghanistan na Iraki, wale wanaolinda linda amani wameuliwa sana, wengi. Wengine wamerudi vilema. Nani aliona ile kipindi kile wanapokelewa, kipindi Obama alivyoruhusu waondoke, wakati wanapokelewa na ndugu zao pale Marekani walipokuwa wanalia, wengine hawana miguu, wengine hawana nini, tulikuwa tunaona. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu yani hii ni tathmini ya kidunia ya kwamba huwezi ukapigana na raia, huwezi ukapigana na raia, ya kwamba raia havai uniform, raia havai uniform, no comment, raia havai uniform. Katika mapambano ya raia unaweza ukapigwa hata na katoto ka miaka 2. Kwa nini nasema hivyo? Baba mtu anaweza akakapa katoto ka miaka 2 kakaweka mabomu kwenye mkoba, kama kanaenda kununua maandazi, kakienda kufika kununua maandazi kanaliacha lile fuko pale, kanajua kabisa hapa nyumba ya UVCCM. Katoto ka miaka 2 kanaacha lile fuko la maandazi, kanaondoka, kitu kinaitika, kwa sababu huwezi kuwadhibiti wa namna hiyo. Vizee hivi vya miaka 90 ndio vilikuwa vinawapiga kule Afghanistan, na vitoto vitoto ndio vilikuwa vinawaua askari. Kizee kinajifanya kama kinaenda shambani, kina mzigo wa kutosha, kinajua hapa askari hao watapita hapa, kinatega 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 kitu kitu kitu, watu wanavunjika vunjika miguu. Huwezi ukapigana na jeshi la namna hiyo jamani. CCM kitu ambacho kinatakiwa mfanye, wapeni wananchi katiba mpya ili muone kama kutakuwa na TFF. Wapeni wananchi katiba mpya, hakutakuwa na TFF wala hakutakuwa na nondo. Hakuna atakayepiga nondo mtakapowapa watu katiba mpya. Mbona mnajiziba masikio nyie CCM na nyie wakina Sri Baikola, msijizibe masikio. Wapeni wananchi katiba mpya, alafu muone kama kutakuwa na nondo. Kwanza sisi tunaopiga nondo tumewazidi sisi, tumewazidi sisi, saizi ndio tuna nguvu. Asikudanganye mtu, asiwadanganyeni mtu. Ile serikali haina nguvu kuliko raia. Sisi saizi tuna nguvu, tunakoelekea ni kubaya. Mkiangalia sisi tunaungwa mkono mpaka na dunia. Sisi tunaungwa mkono na dunia. Sasa wewe unapoungwa mkono na dunia, mtashindana na dunia? Mabunge yote, mabunge ya Ulaya yanatuunga mkono sisi wapiga nondo. Juzi mmeona OAU inatuunga mkono. Kenya hii hapo saizi inatuunga mkono. Umeona wanaoenda kuteka wamekamatwa, nimesoma hiyo habari. Sasa nyie mnataka nini? Mtajiendesha nyewe wenyewe? Subutu. Hata Robert Mugabe alijaribu hivyo, lakini alifeli. Wananchi wa Zimbabwe wote walikimbilia Afrika Kusini, walikuwa wanaikimbia nchi. Tanzania baada ya miaka hii msipotoa katiba mpya, wananchi wataikimbia nchi, mtakuwa na njaa, mtakuwa na shida tu, na mtakuwa mnakufa kweli kweli. Nyie wapambe, nyie majinga majinga mnaopelekwaga kwenye maandamano hapo mnavunjika viuno. Yaani haya mamtu sio mazima. Nani anakumbuka lile limama lililovunjika kiuno? Lakini mengine hayasikii. Kuna limama lilivunjika kiuno likawa linalia, likawa linalia, jamani, ninyakueni nikakojoe, ninyakueni nikakojoe.
Nimewakumbushia leo.
Nani analikumbuka? Ninyakueni nikakojoe.
Alisahau pa kukojolea.
Hebu fikirie, limtu limevunjika mgongo hadi linasahau pa kukojolea, lakini hayasikii.
Mrekodi nyewe kina Baikola, hebu rekodini. Kuna limama la UVCCM lilivunjika kiuno likasahau hadi cha kukojolea, lakini bado linaenda kwenye maupumbavu haya. Mnasahau vya kukojolea. Haya, na lingine juzi mmeona limejisahau mpaka linalopoka vyakula linapokulaga, linakulaga msusa, alilaji hata nyama, lipolisi linakula msusa. Mboga za majani ni ziada. Unakuwa tayari una ugali, una samaki na kamchicha. Mnaenda kuua watu, mnakula mirenda. Ha? Wenzenu wanakunywa maji yanaitwa sijui maji gani, wanakula na mayai ya samaki yaliye zeruzeru, wanachagua. Hapo nyewe mnakula misusa, mnaambiwa mje mtuue, mje mtukamate. Hebu badilikeni. Mkituma kuja kutukamata, mnatuambia bana, endelezeni kupiga nondo. Mbona wanajeshi wanatusapoti sisi? Wanajeshi kila siku wanatupigia simu kwamba endeleeni nondo jamani, msiache, mkiacha nondo tumekwisha. Eh? Alafu nyewe mna kila siku eh? Hayana mpango wowote. Utakuta kama juzi nimekuta yanaongea ongea eti sijui nini nini. Kuna mengine ameanza kufungua live za kijinga jinga tu. Hii serikali tuipigeni pini hivi hivi. Alafu msiwasikilize wanaosema eti kwamba eti sisi wapiga nondo ni wapiga kelele. Wapiga kelele mtatumia bilioni 2 kutushusha. Leo watu angalia leo majina tunaotumia. Tukija na majina yetu mnayapiga pini usiku tu. Sisi hatuongei matatizo, hatuna makosa. Hivi tukiwahoji nyie UVCCM na nyie polisi, tuwahoji sasa, Mdude yuko wapi na alifanya nini, kosa gani alilofanya? Mzee Kibao yuko wapi? Polepole yuko wapi? Soka yuko wapi? Ben Sanane yuko wapi? Yule mtoto aliyechoma bendera nani picha ya rais yuko wapi? Kwa nini tusihoji? Kwa nini tusihoji? Nyie kina nani? Jibuni kwanza hayo, warudisheni hao watu tuwaone. Watu wanakasirika kwa sababu hamfuatilii. Waliompiga Lissu wako wapi? Wako wapi waliompiga Lissu? Wako wapi waliompiga Lissu? Kwa nini mnataka nyie tu ndio muongee nyie? Hatukubali. Ni heri tufe, lakini tuliacha tumeongea. Hatuwezi tukatengeneza kizazi miaka ya 2030 huko watoto wakiwa wanasikiliza kama tunavyosikiliza kina Mwalimu Nyerere, haya makina Baikola ndio yatakuwa yanaonekana ni mama yaliyokuwa mazumbukuku, matondogoso. Haya makina Baikola si makina nani, ndio yatakuwa ni mazumbukuku. Haya yote mnayoyaona ndio yatasomwa na watoto shuleni. Wengine watakuwa na yatemea picha mate mapicha yao. Baya. Limama lijinga linaongea upumbavu, na saizi mna rekodi zinabaki YouTube. Mtakuwa majinga, sisi tutaonekana mashujaa. Mimi nawaambieni, sisi tunakwenda kuwa mashujaa, sisi tunaopiga nondo, na saizi tumekuwa kama family, tunajuana sisi yani sisi ndo tunaongelea haki. Ni heri mimi nife, lakini nimekufa kwenye kupambania nini watu. Hebu tuwaulize nyewe UVCCM, hivi wale polisi waliokuwa wanapiga marisasi kwenye nyumba za watu ambao waandamani, mnawafikiria vipi? Na kwa nini mwanyamazishe watu wasiongee? Hivi umekuja kwenye familia yangu umeua watu wote ndani, alafu unaniambia eti kaa kimya, usikumbushe msiba. Pumbavu kabisa, pumbavu kabisa. Mbona huyu ameuliwa mtu mke wake analia mpaka anamechanganyikiwa? Ili lililouliwa juzi mke wake, sikilizeni anapolia. Nani alimsikia yule anapolia? Uliaji wa kike. Kwa sababu nini? Anahuzunika. Kwa nini nyewe mnaua wa wengine, wa kwenu wakianza kulia eti kila siku tunawasaka? Wasakeni kwanza waliompoteza Mdude, wasakeni waliompoteza Soka, wasakeni waliompiga Lissu, alafu baadaye ndio mje na hoja kwamba mtutafute. Wengine tumeshajitolea kufa, tumeshajitolea kufa. Kwani kufa kuna kitu gani? Huyo Pengo amekufa. Haya, huyo Pengo ni ndio wale watu wa Mungu amekufa. Haya, na nyie polisi nyewe mliofikisha miaka 60 60, mna miaka 10 tu ya kufa. Baadaye saa hizi ndio mpambanie nchi au mnaowapambania. Wasira ameisha kufa kwa mujibu wa Biblia. Kikwete ameisha kufa kwa mujibu wa Biblia. Mama Samia amebakiza miaka 2 afe kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Sasa kwa nini mnaua watoto wa miaka 18 kulinda watu ambao wameisha kufa? Someni Biblia muone. Biblia zinasemaje? Tutaishi miaka 70.
Sasa Liwasira linasema nini hapo? Bado linaongea kwa nyodo, ina maana ndio itakao kufa vibaya, ya ndio yanafiaga gesti, kwa sababu amesha kufa, anaishi kwa bonus. Mnaenda kuua watoto wa miaka 18 mpaka 25 ili tuwalinde nyewe, mna miaka 80, mnaenda mnawaongeza. Ule Asha Rose Migiro ana 70, yani ni wafu wafu, alafu mnaua damu changa. Namna gani mnatufanyia eh? Angalieni rais wa Senegal, kina miaka 35 tu, nchi inapendeza, watu wana furaha watu wana furaha na Mungu anajalia mpaka wamechukua na kombe la mataifa Afrika, kuna baraka zinakuja. Lakini sisi maviongozi yetu yote mamisukure, yote mamisukure, misukure, kwa sababu mmesha kufa wote misukure. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnawaonea wananchi hivi? Mkiwapa wananchi katiba mpya kuna ugomvi? Mkiwapa wananchi katiba mpya kuna ugomvi? Swala ni katiba mpya, swala sio maridhiano, swala sio ni ili uwapoze hawa wananchi machungu yao. Wapeni katiba mpya muone kama kutakuwa kuna nondo humu. Mkiwapa watu katiba mpya, watu wote watashikana mikono, watakumbatiana, kwa sababu nchi itakuwa na amani. Amani inatoka wapi? Jeshi litakuwa jeshi, tunatoa ule upuuzi, amiri jeshi mkuu awe sijui rais, hatutaki upuuzi huo. Mahakama itajitegemea kama mahakama, bunge litakuwa kama bunge. Hatuwezi tukaleta bunge la kina Baba Levo sisi. Upumbavu gani huu? Libaba Levo libunge gani hilo? Babu Tale mbunge gani huyo? Asha Baraka mbunge gani huyo? Nchi gani tunakwenda? Nchi gani watachangia nini? Asha Baraka si atatengeneza bendi tu za kukata viuno, na Libaba Levo ndo litazidi kubeti tu na kutuletea mamisemo ya mizagamuo. Wabunge gani hao? Hawajaenda hata shule. Wakina Babu Tale si nani si Kibajaji, wabunge gani hivi nani alikuwepo ile miaka ya mpaka miaka ya mpaka 2000 mbunge, ili uwe mbunge. Mimi nakumbuka kipindi kile akiwa mbunge anapanda juu ya jukwaa anaulizwa, tueleze wasifu wako. Ndipo walivyokuwa wanafanya wabunge wa zamani. Nani anaikumbuka G55? Kulikuwa kuna wabunge wanajiita G55, ile bunge la waziri mkuu Malecela. Kuda dadeki, kuda dadeki. Yaani hapo ukimsikiliza mtu anakuambia alienda Oxford Marekani, akaenda si New York California, si nini nini, akamalizia degree si wapi, mbunge huyo kudadadeki. Lakini angalieni CV za sasa hivi, mbunge anapanda anaulizwa wasifu wako. Mimi nilikuwa nacheza draft TikTok pale tukakutana na Madii. Tulipokutana na Madii tukatengeneza kikundi cha kulap, tukamvuta Dogo Janja. Dogo Janja alipolap pale Diamond akatuona, Babu Tale akaenda pale Wasafi, kakaakaa Babu Tale Wasafi, baadaye Wasafi na nini akaamua kujikita kwenye ubunge. Hiyo ni CV ya mbunge wa Tanzania. Alianzia draft Manzese. CV ya mbunge kabisa, no comment. Babu Tale. Baba Levo nilikuwa na lapu, baadaye akanichukua Juma Nature, nikapiga mapangasha mapangasha mapangasha, nikahamia huko kidogo, nikaenda nikawa diwani, nikaiba pikipiki. Pikipiki nilipoiba ndio ikanipa umaarufu. Nikaanza kula kumsaidia Shilole kupika, kuosha sahani, nimeoshaosha kwa Shilole sahani. Baadaye Diamond kanichukua, nikawa natangaza ka kipindi, sasa ni mbunge. Hiyo ni CV, hiyo ni CV. Ana maana ya kuongoza huyu. Hizo CV gani za wabunge? Lingine nalo, mimi nilikuwa nakata kiuno tu angapepeta. Baadaye Simba wakanichukua nikawa kiongozi, niliingia bungeni. Asha Baraka. CV za wabunge wa Tanzania hizo. Lakini tafuteni bunge la miaka hilo la G55 hapo unakuta sisi kuna Njelu Kasaka, si Mark Mwandosya, Philip Mamo. Ukiwasoma wasifu wao baba unajishika kichwa. Sijui limekaa Marekani si miaka 9 si wapi. Someni wale Njelu Kasaka, si Philip Mamo, si nani walikuwa wabunge, Crisanti Mzindakaya, wabunge kweli. Walitaka serikali tatu mpaka Mwalimu Nyerere aliingilia. Lakini haya mabunge ya sasa hivi likitandikwa tu kibao tu linakubali vyovyote yanapotaka, yanapelekwa yanavyotaka. Wabunge wanaendeshwa na Msigwa. Wabunge gani? Eti Msigwa ndio ana nguvu kuliko wabunge? Upumbavu wa hali ya juu kabisa. Spika wa bunge ni Msomali. Ana uraia wa Belgium, wa ukimbizi. Hebu fikiria, Spika wa bunge Zungu ni ana uraia wa ukimbizi Belgium. Ina maana hapo akibomoka anakimbilia hapa. Mtampaje nchi mtu ambaye ni mkimbizi anaweza akakimbia akaja hapa? Ana ukimbizi wa hapa, mke wake ni mkimbizi na akamwandika mme wake kama mkimbizi. Wewe angalia nchi na makashfa ya ajabu ajabu. Ni mkimbizi lakini ni spika wa bunge. Spika wa bunge ni wadhifa mkubwa, ana uwezo wa kutawala nchi. Hayo yote hamyaoni makosa? Tupeni katiba mpya, tupeni katiba mpya, tuache nondo. Hata mkituua, kwa sababu nyie solution, yani nguvu yenu yote ni kuua. Kuua hakuna sababu, kwa sababu ukimuua mtu ni kama umempeleka usingizini. Ni kwa sababu tunaposinzia, kwani tunajijua? Si mpaka ushtuke. Nani? Tunapolala usiku si huwa tunajua? Ukishalala usiku hujui kama ni wewe. Kwa hiyo je, pale Mungu angekuwa anapuliza pumzi za kufa, nani angekuwa anajua amekufa? Nani? Na waulizeni kwenye comment nyinyi wakina Baikola, andikeni comment, si upo hapa saizi unasikiliza eh? Ukishasinzia usiku unapishana nini na kuniua? Ni ngoma draw tu, kwa sababu mimi nikilala nalala kweli mpaka nikishtuka ndo najua kumbe na mimi ni mtu ndio nashtuka.
Ah, nwari.
Ukilala fofofo uongo. Nani analala fofofo hapa anajua kama ni mtu? Si mpaka ushtuke. Kwa hiyo kutuua sio sababu na haitajenga kwamba eti ndio tutasimama. Hapana, tungekuwa tunauliwa ndio tunasimama. Mmeua wangapi? Mbona nondo zinaendelea na mmewablock wangapi? Mimi tu mmeblock account zaidi ya 22, lakini nipo tu. Sasa muone kama mnakula hasara, lakini tupo tu. Hawa wote mmewapiga mabloki si 20 ngapi, lakini wapo tu. Sasa muone kama mnapata shida. Solution ili msiwazuie, wapeni katiba mpya hawa wote mnaoona waliokaa hapa watu 145, wapeni katiba mpya ili tushikane mikono, yaishe yaishe, basi basi Mungu atajua, kwa sababu wale waliokuwa mmewaua walikuwa wanatafuta katiba mpya. Mliowaua wote walikuwa wanataka katiba mpya. Tushikane mikono tukipeana katiba mpya. Swala la maliziano jamani, hatutaki. Mimi nimemaliza, asanteni sana. Hiyo ndo akaunti yangu, tupo sana. Maana saizi tukija tuna maakaunti tunapigwa manyundo hapa penyewe hapa kwenye live wamenitandika.
Anko Sama, Anko Sama, Anko Sama, andika kwa Kilugha jina lako wasikupate. Andika kwa Kilugha.
Nani Nuru basi kamaliza majina yote ya Kiruga, wamemtandika hivyo hivyo na Kiruga chake.
Nitaandika, nitatengeneza ingine leo. Yaani hawa watu wanatuumiza sana. Mimi mpaka nimenunua
Yaani Nuru basi kaja na majina yote ya Kisukuma wapi?
akwambia hivi, yaani nimenunua simu zimefika nne nakwambia, kwa sababu ya haya manondo, kwa sababu sijui wamechukua device si nini, simu nne, hebu fikiria. Lakini nikiingia hii wamepiga nyundo, wameingia wamepiga nyundo, lakini ile ambayo naongeaga safari, kwa sababu na ma UVCCM yapo pale na yenyewe anasafiri, hayaipigi, yanajua na yenyewe anafaidika. Anyway, lakini sisi tutaendelea, tuna nondo. Alafu kitu kingine nimeona,
Wanajichosha.
kuna kitu kingine nimeona, yaani shikilieni kitu kimoja, tupigeni tu nondo. Nimeona kuna live live zinakuwa zimeanza kuwa zinaongelea watu. Msiingie kwenye mfumo wa kujibu, na waombeni sana, msiingie kwenye mfumo wa kujibu. Yaani live yoyote mtakayokuta inawasema nyie, msiingie kwenye mfumo wa kujibu, wala msitengeneze kabisa mada za kujibu, kwa sababu mkianza hivyo mtawapa umaarufu, kwa sababu Watanzania wanataka marumbano. Mkifanya hivyo mtawapa umaarufu. Yaani tuje tu na topic, tuje na topic tu. Yaani sisi tukikutana hapa ni topic za nondo, tusijibu. Nimeona live zinaongelea haya, zinawaongeleeni nyie muda mrefu.
Leo Man U ndo anakipiga.
Sasa msifanye kosa la kujibu, yaani msifanye kosa, yaani mkijibu tu tayari wanapata airtime. Twendeni na hivi hivi sisi.
Hatuna muda kaka Sama, hata usijali. Tangu siku ile ulivyoondoa utata, tukapiga block na hakuna mtu kupenda kupanda kule.
Ni nondo juu saizi hapa, ni nondo tu saizi ni
Hatuna time. Jana uliona nani zetu?
Kaka Sam, uliona jana mjadala wa wanawake, mbona hujatupa maua yetu?
Eh? Jana si nilikuwa na nikitaka kupanda wanani, jana walitupiga tote nyundo viraini vyangu vile, si tunakumba ile si walete kati si nini, vyote walitufyeka hao wakiwa na hasira. Hii nimetengeneza leo hii, tupo sana.
Jana tulikuwa wa moto, yani live zetu zilikuwa za moto.
Mimi kuna nondo
Hatuna time ya kuongeleshana na mtu kaka Sam, hata usijali.
ila naomba kitu kimoja, yaani wawepo watu wa kurekodi. Unajua, jitahidini sana mrekodi hizi. Kwa sababu gani? Hizi nondo za kurekodi zina nguvu kuliko live, unajua hiyo?
Ni kweli.
Yani za kurekodi, yani za kurekodi zina nguvu kuliko live. Yani tunaweza tukafungiwa hata miezi 6, lakini tukiwa nazo clip 18 au 19 ambazo zimeenda vizuri kinondo, tunazipublish. Yani kwa mfano ile Kamsusa naiona inasambaa kwa kasi, umeona? Umeona? Sasa mimi naona hizi za kurekodi
Ziko Instagram huko.
zinaumiza kuliko hapa, kwa sababu hapa tunakaa labda masaa 5 tu zinaisha, lakini za kurekodi inakaa mwezi inazunguka tu. Kwa hiyo tujitahidi watu wa kurekodi, kwa kitengo cha kurekodi fanyeni kazi ya umakini, alafu mnaporekodi wapelekeeni watu ambao wana umaarufu. Muombe Twa, naomba unipostie hii, muombe Lecho, muombe Maria, muombe hata kama ni dada Mangi. Yani tujitahidi kila siku tunapopiga nondo tutoe clip hata 7 8 kwa ajili ya kusambaa, zitakuwa zinatusaidia hata siku kama tumepigwa.
Kaka Sama, kuna ile Instagram inaitwa Bongo Trend, Bongo Trend Gen Z inakuwa na comment zaidi ya 1000. Yaani hivi ya moto ya Gen Z ziko tatu hivi.
Sasa inatakiwa saizi kitengo cha watu wa kurekodi
Ya J pia ya nani huyo kaka yetu Ruge, kaka Ruge pia ma UVCCM yako pale.
ndiyo nasema hivi, kitengo cha kurekodi saizi wangepewa hata watu 4 5. Jitokezeni wa kurekodi jamani, hii itakuwa safi sana. Yaani tuwe hata watano wa kule, yaani tukirekodi hizi tutawaparalyze kweli kweli kuliko hata wanapofunga live. Na kwanza za kurekodi zi nzuri kuliko hata hizi za live. Live wanaweza wakaiblock, lakini tunatoka na vipande 7 8. Kwa mfano kama juzi tulikuwa na live nzuri tu akakupiga block wewe Mkomba. Kwa hiyo tukitoka pale na vipisi vyetu vitano, tunakuwa kama vile hatujapigwa block. Hii itawaumiza sana wao. Kitu ambacho kinawaumiza saa hizi CCM, hawataki tukumbushie ule msiba, hawataki msiba ukumbushiwe. Na hii ya sasa hivi, na hii saizi ya kutekateka hii itaisha. Amuone kama tunasaidia, amuone kama tunasaidia. Hii ya kuteka imepungua, imepungua, imepungua. Kila siku mlikuwa mnasikia fulani kanyakuliwa, fulani kanyakuliwa. Na sasa hivi wakianza kubebwa wale wake wa mapolisi, wakibebwa wakifika 7 8 itapungua. Hakuna askari atakubali kwenda, hakuna askari atakubali kwenda. Hii ni sawa kabisa, mimi naiunga mkono kabisa, hata kama wataniua. Wasimame, wastopishe, wasiue watu. Mmeshaua watu 10,000, bado mnaendelea kuua mmoja mmoja, mnaendelea kuua mmoja mmoja, alafu mnawalazimisha wananchi kuwafunga midomo. Hivi kweli inaingia akilini? Anyway, apige nondo mwingine, mimi nimemaliza.
Kaka Sam, unajua aliyekuwa na rekodi nani? Machozi walimpiga bani nani yake, akaunti yake. Kwa hiyo amekuja na nyingine mpya. Ni Machozi ni nani? Emi Machozi aliyekuwa anatupostia na kuturekodia.
Yaani wamebloki
Wameblock.
kwenye zile posti. Mwambie afungue na Instagram, afungue Instagram, sisi tutakuwa tunakwenda pale. Yaani ana
Amefika hapa, yuko hapa. Akaniambia nimekuja na nyingine jamani, nilikuwa namfuatilia sana huyu, alikuwa anatusaidia sana.
ndio
Wana wivu.
sikilizeni, fungueni Instagram na Facebook, hizi clip tupelekeni kule. Yaani tutawaumiza kweli kweli, tuzipeleke kule, hawawezi kubloki, tuzipelekeni kule. Huku kwenye TikTok tunakuwa tunabaki, maana hapa TikTok pazuri panaamsha amsha, lakini kule Instagram na Facebook na machaneli mengine sio X, lazima mzigo huo unaenda wa kutosha. Yaani tusiache, tusiishie tu hapa.
Ngoma tuzipeleke kwa sababu wametepeta kabisa. Nyie hamjaona kama wametepeta? Kwa sababu huko Ulaya wamepigwa pini, huko hizo nchi zingine kama Kenya, saizi Kenya pigwa pini kwa sababu kitendo cha kuingiziwa mamiti yule Mkenya, wa Kenya hawajafurahi. Wakenya saizi wakimkuta Mtanzania analeta bla bla kule sijui ya utekaji wanammaliza, na sijui kama hawajamtandika huyo waliyemkamata. Watawamaliza kule, na wale kule hawataki mchezo. Basi poa jamani, leo unaona majina yamebadilika badilika, hata siwajui. J ndio yuko pale pale, maboi Amkomba na Ghost South Agent ni nani huyo?
Agent si ni agent.
Agent ni
Agent yuko na jina lake la kitambo.
wengine na huyo Kopre
Kitambo
Anko Sama, kweli wewe unijui mimi jamani?
Sauti yake ya chini.
Ushaanza kuzeeka au ni nini tena jamani?
sauti nimeshaimjua.
Mbona umeanza kuzeeka mapema sana? Mbona umeanza kuzeeka?
Kuzeeka nimeshazeeka, kuzeeka nimeshazeeka.
Bado hujamfikia Wasira, hujamfikia Wasira.
Yule kesha kufa. Mbona unaniua? Yule anakula bonus. Kwa mujibu wa maandiko ameshakufa yule.
Anachezea bonasi yetu yule mshenzi yule.
Anachezea bonus tu yule.
Anachezea bonasi ya vijana.
So unaona mwenzake Pengo kafa 80. Na yeye
Ah, Pengo lakini kakala, sema nini nyingi?
alianzaga uchawa naye. Hey. Na kipindi alianzaga uchawa naye watu walimsakama sana. Okay bana jamani, kwa herini, kwa herini.
Kumbuka yeye alishawahi kuwaga chawa yule baba.
Anko Sama, sasa hivi tutakuja na majina ya kila aina.
Baadaye tena
Wewe tukalili tu sauti, usijali kuhusu sisi. Wewe uone hapo huyo anajiita mchawi, Amkomba anajiita mchawi. Wewe ukuweza.
hata mimi ndo nimeona nije tu hivi hivi kiaina. Tupo sana. Yaani kwamba
Kwa Kilugha chenu hiyo inaitwaje? Hiyo tupo sana, andika kwa Kilugha Anko Sama.
Kiruga anasema
Kwa Kilugha inaitwaje?
sana ndio inanichanganya, lakini tupo nasema tuleho.
Basi andika hivyo hivyo.
Kaka Sama ni Msukuma Mzaramo huyu.
Toleo, sijui ndio nini.
Nimeanza kusahau haki ya Mungu.
Ya, ni Msukuma wa mjini huyu.
Hamna miaka mingi, miaka sio wa mjini. Miaka siongei ongei sana. Yaani anayenisemesha Kisukuma huwa mama yangu tu, lakini ndugu zangu nikiongea naye kwenye simu hawaongei Kisukuma.
Oh.
Sasa namaza naongea naye labda mara
Huyu kaandika, huyu hapa anasema, Anko Sama huyu hapa kaandika kasema, umesemaje wewe? Huyu kuna huyu ameandika huku chini suna ni Msukuma. Jamani sasa mnatuchanganya.
Toreho gete kasema. Ole wako andike matusi.
amna tuleogete, amna tuleogete
Ole wako tuandike matusi.
Atakuja kututukana sasa.
gete sio sana bana. Mwambie abadilishe, gete sio sana.
Mwingine kasema toreho gana zamu. Kasema toreho gana.
Toleho gete.
Gana.
Mimi nachoka.
Gete sidhani kama ni sana,
Labda yeye Msukuma anaelewa.
labda.
Constable Kenya